Moja kwa moja mtazamaji wa Wasafi Media kutoka hapa katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, ambapo kwa siku ya kesho nusu fainali ya kwanza ya michuano ya Azam Sports Federation Cup inataraji kupigwa katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Mashabiki ni wengi sana kama ambavyo unaweza kuona, wengine wakiendelea kufanya shughuli zao za kukata tiketi kwa ajili ya kushuhudia dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa kesho hapa. Lakini mashabiki wengine wametoka katika mikoa mbalimbali pia kwa ajili ya kuja kutazama fainali hizi za kwanza. Zingine zitapigwa kule katika dimba la Sheikh Amri Abeid Arusha, ambapo itakutanisha Azam FC dhidi ya Coastal Union. Lakini nitazungumza na mashabiki wawili watatu ili tuweze kufahamu kwa wale ambao wametoka mikoani vibe yao ikoje, na hawa mashabiki ni maarufu sana kama ambavyo unaweza kuwaona hapa kuna Mark, lakini pia kuna Anko Vigelegele.
Inang'ara inang'ara Yanga kama umeme.
E bana, mbona mnamizuka hivi au kwa sababu kwenye ligi mambo yenu sio mabaya sana? Nikianza na bwana Vigelegele.
Bwana, mimi nikwambia kwamba sisi bwana VIBE ndo kaida yetu, haijalishi Yanga tuko katika wakati gani, hata ukifuatilia zamani, saa hizi tuko vizuri zaidi ya. Kwa hiyo VIBE ile tuliokuwa nayo kipindi kile tukiwa hohehahe, lakini sasa hivi tuko vizuri.
Wakati mnatembeza bakuli.
Ai, pwete pwete, ila tulikuwa tunapeana sisi wenyewe wananchi kwa wananchi, hatukwenda kwa Simba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikwambie sisi tuna furaha, tuna amani, tumetoka jijini Dar es Salaam, tumekuja Mwanza, dwiza kai Mwanza.
Lakini
Baba na mama na banene na rebo mwela geke dwiza gena ha gwenu si final ye nandole haya geke aisa Yanga dogo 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 kinde
Hiyo lugha gani Vigelegele? Alafu tutafsirie, sio kama umeongea maneno ambayo yana ukakasi.
Hapana, nimezungumza Kisukuma.
Ehe, umesemaje?
Nimesema sisi ni Yanga, tumetoka Dar es Salaam tumekuja kwenye mechi.
Kuzungumza na wewe pia mawili matatu. Naona umependeza kama kawaida yako na nguo zako ndo vibe yako hivi ilivyo. Unaonaje game ya kesho? Nani anashinda? Japokuwa najua utaifeva Yanga, yaani najua hilo.
Haya bwana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kunipa afya njema. Hapa tumeingia siku ya Jumapili, mimi na ndugu yangu majeshi tuliokamilika wawili. Jumatatu tukaangalia mechi ya biashara. Mungu si asmani, Mungu ndio mapenzi yote analeta kila upande kote kote, tukasuru nao. Basi mambo yani kwa tusi mambo ni bie. Kwa hiyo kikubwa hapa mimi na ndugu yangu tulichokuja hapa ni kupambana, yani mapambano ambayo tuliwatoa kule Dar es Salaam mpaka kuja hapa Mwanza. Hapa kwamba unajua unapokuja Mwanza kwamba kwanza draw hamna, hakuna suluhu, hakuna chochote.
Lazima mshindi apatikane.
Usiseme lazima mshindi apatikane, yani mshindi lazima apatikane Yanga. Ukisema mshindi lazima apatikane, maana kama unatuvunja sisi heshima. Yaani mshindi lazima apatikane Yanga.
Lakini si chochote kinaweza kutokea, ni mpira wa miguu, chochote kinaweza kutokea ndugu yangu.
Sawa, kinaweza kikatokea, lakini sio kwa Yanga hii. Ili Yanga kina Khalid Aucho.
Alafu mkipigwaga mnaanza kulia.
Hamna mtu wewe ushakunisikia lini nimelia mimi?
Yaani labda nikufafanulie hiyo ya kulia.
Yaani
Yanga huwa hatulii, ila huwa tunanena kwa lugha. Endelea kaka.
bwana, kwa hiyo mimi niwaambie watu wa Dar es Salaam ambao mliokuja huko, naona sasa hivi mko njiani, natakia kila laheri, mfike salama ili tuje kuchukua, yani maana kombe tunaenda kulichukua kwa Simba. Sawa, ligi kuu tayari tushabeba. Kombe la sasa hivi Azam Federation tunaenda kulichukua kwa Simba. Sababu ninapomtoa huyu Kole na maana sina timu aina yote ambaye ya kushindana na mimi. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa nisemee kikubwa zaidi kwamba atuamshe Mwenyezi Mungu salama usalimini, mvua alete, sijui kitu chochote akilete.
Mko tayari kwa vita?
Yaani tuko tayari kitu aina chochote, inyeshe mvua, inyeshe jua, sawa? Jambo hata mvua za mawe zinyeshe.
Mtatetema lakini?
Hilo ndio la kwanza. Yaani hilo la kwanza. Kutetema ni muhimu. Huwezi kukaa bila kutetema. Unaanzaje bila kutetema?
Mtetemesheni basi kidogo.
Tunaweza 1, 2, 3, 4.
Unagonga 1 2 3 4.
Ha! Twende tena.
Twende tena.
1, 2, 3, 4. Ha!
Twende tetema. Tetema.
Lele lile lele lile.
Bale lile papa.
Papa. Asila ya nini papa?
Papa. Nataka kuniwa papa.
Wataka kuniwa bule papa. We una mizako Msimbazi, Mimi na vijana wangu Jangwani, chukia nini kati yangu mimi na wewe?
Wewe na mizee yako Msimbazi. Aga
Wewe unalivya Msimbazi, mimi na Kibwana Shomari Jangwani, chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa
papa. Simba wana hamu, wana hamu, lakini wanagundu,
wanalilia bakola,
watakutana na virungu. Mpira nalopigwa Yanga babo kubwa, pira linalopigwa Yanga babo kubwa, pira linalopigwa Yanga babo kubwa, kampa kampa tena Yanga babo.